Mwingi wa baraka na neema, kwa namna ambavyo jambo limekwenda, kwa namna ambavyo miaka miwili ndani ya Yanga imekwenda, na lengo langu na azma yangu ilikuwa ni kuipeleka Yanga kwenye mabadiliko, na tumefanikiwa kwenye hatua ya awali ya kufananisha transformation, ambapo ndio ilikuwa lengo langu kubwa na nia yangu kubwa, nipate kuandikwa, nipate kutajwa kutoka Yanga ambayo watu hawajiamini, kutoka Yanga ambayo watu hawaji uwanjani na kuwarudishia mapenzi na imani, kutoka Yanga ambao watu hawamnunui jezi mpaka wakaanza kushinda. Kwa hiyo kutokana na mazingira hayo, mimi nimefurahi kuwepo Yanga miaka miwili, na nashukuru kuanzia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mdete Msola, kamati yote ya utendaji, wafanyakazi wenzangu, secretariat, wadhamini wetu wakuu SportPesa, GSM, Anta Sport, Taifa Gesi na wadhamini wote ambao tulikuwa tuko nao. Na pia nimeshukuru safari yangu ya miaka miwili imeleta manufaa nje ya Yanga, imeleta manufaa nje ya Yanga, na pia nimepata ofa za timu 5 za Tanzania kwenda kuhudumu vile vile, lakini kwa sasa mimi nitabakia kuwa ni mwana Yanga ambaye anaipenda Yanga, na nawashukuru mashabiki, wapenzi na wanachama na wadau wote wa soka kwa sapoti yao, kwa kunipokea kwao. Mimi ni mwananchi na nitaendelea kuwa daima mwananchi, sito meza maneno yangu mdomoni kusema kwamba hili litatokea, lakini mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio mwingi wa baraka na neema. Hasa pale unaweza ukalipenda jambo lakini likawa halina kheri, na unaweza ukalichukia jambo likawa na shari vile vile. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu aiafikishe Yanga pale ambapo nimeacha, wengine wameendelea, basi waendeleze kwa wema vile ambavyo inatakiwa, lakini makubaliano ni ya pande kwamba bwana, mkataba umekwisha, utaongeza bwana, mimi sitaongeza, bwana, mimi sitaongeza, mnaafikiana na mambo mengine yanakwenda. Ni very loyal na kampuni zote ambazo nilikuwa nafanya nazo, kuanzia GSM ambao tuko nao pamoja, SportPesa ambao tuko nao pamoja, Anta Sport tuko nao pamoja, Taifa Gesi ambao tuko nao pamoja, Maji ya Ardhi ambao tuko nao pamoja, na wengine wadhamini wote, tutaendelea kuwa pamoja till the end of time. Mimi ni Yanga Afrika, done done.
Ndugu, hizi kauli tumezisikia sana. Hizi za damu damu zinabadilika tu.
Mm.
Kasema amezi maneno yake.
Watu washasema bora wafe.
Lakini
Sikiza, dirisha la usajili la wasemaji bado liko wazi. Ni dirisha ambalo halijafungwa.
Mm.
Hii dirisha bwana litafungwa siku moja kabla ya Simba Day.
Eh?
Umeelewana bwana?
Hizo ni za ndani au?
Dirisha la
Dirisha la usajili kwa upande wa wasemaji.
Simba.
Tanzania nzima anaweza kaenda hata Ruvu Shooting akapishana na Masabwiri, Inawezekana.
Semaji ya Simba. Hivi kwa mfano. Wewe huwezi kufanya kazi ya usemaji?
Kazi ya usemaji?
Tena Simba.
Kazi ya usemaji nafanya popote.
Wewe yani kwa mfano
Naweza kufanya popote pale.
Msemaji wa Simba.
Umeajiriwa, unafanya kazi.
Wewe uko tayari kufanya?
Nipo tayari kufanya popote. Anauliza eti maswali ya mtego.
Hamna, nimekuuliza tu. Achilia mbali tu, basi tuseme sio Simba. Yaani tuseme okay, ukipewa kazi ya usemaji wa club sasa hivi uko tayari kuifanya?
Niko tayari.
Basi sawa. Vigezo na masharti si unavielewa lakini.
Vigezo na masharti ni kuwa mnafiki.
Sasa na ile vile ambavyo natakiwa sasa hivi sijui
Na nongwa pia.
Kwa hiyo utakuwa unaacha kazi Wasafi.
diploma nini nini.
Hapana bado.
Boss Nasi bwana kusikiliza hapa.
Hebu twende taratibu.
Boss Nasi bwana kusikia.
Au unaweza ukapiga miguu yote.
Hapo twende taratibu.
Hatutaki sisi, si hatutaki miguu yote.
Doze doze.
Haiwezekani.
Unachagua moja.
Kwa nini Nugaz alikuwa kama anapiga miguu yote?
Hatutaki, tushasema.
Hamtaki. Basi acha niendelee kukaa hapa maana.
Sasa
Ila Nugaz, tuchukue muda huu kwanza kumpongeza sisi kama Sports Arena.
Oh yes.
Tumefanya naye kazi kwa ushirikiano sana.
Mkubwa sana.
Sana.
Lakini vile vile Nugaz ameonyesha maturity baada ya kuondoka katika kibarua chake. Unajua Unajua mtu ukiondoka kwenye nafasi hiyo ya wananchi hiyo unapagawa. Na ukikumbuka mchango wako klabuni unapata hasira.
Kwa hii past 2 years, yes.
Unaweza ukatoa taarifa ya hasira sana pale. Kwamba sawa mnajua ukaiandika au ukajirekodi. Lakini Nugaz ameongea katika hali ambayo unaweza ukamrudisha tena klabuni siku za usoni. Kama akiendelea hivyo hivyo kama alivyoipokea akaendelea kuonyesha maturity, weledi alioonyesha baada ya kupokea hiyo taarifa ni kitu ambacho si tu kwa wasemaji ila hata kwa sisi.